Ni fire si fire, ni noma si noma. Ati mmesema Kimani Ichung'wah ni 4. Kimani Ichung'wah ni 4. Kimani Ichung'wah ni 4. Kimani Ichung'wah ni 4. Wacha nione 4 term ya Kimani Ichung'wah. Mumesema William Ruto ni 2. William Ruto ni 2. William Ruto ni 2. William Ruto ni 2. Wacha nione 2 term ya William Ruto jameni. Wacha nione 2 term ya William Ruto, 2 term, 2 term. Wacha nione 2 term, 2 term, 2 term. 2 term, 2 term, 2 term, 2 term, 2 term. Ala.
Fire. Fire. Fire.
Swali ya mwisho. Swali ya mwisho. Niko na swali. Niulize. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Ni mbwekse si mbwekse? Ni mbwekse si mbwekse? Wacha nione mbwekse, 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 mbwekse. Mbwekse, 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 mbwekse. Mbwekse, mbwekse, mbwekse. Swali ile niko nayo ni hii. Hapa mumepanga Kimani Ichung'wah na 4 term. Mumepanga William Ruto na 2 term. Mimi fireman mumenipangia nini? Mimi fireman ni mmesemaje? Mambo ya fireman mnasemaje? Ati ngapi? Ati ngapi? Ati ngapi? Ya fireman. Kama Kimani Ichung'wah, fireman ni 4, ya William Ruto ni 2, ya fireman ni 4. Wacha nione wala nasema fireman, fireman, fireman. Fireman, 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 fireman. Wale watu watakuwa na siku mrefu leo. Wale watu watakuwa na lakini tuliwaambia ukisikia uchungu unatafuta Brufen. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ati watafute nini? Watafute nini? Watafute nini? Watafute nini? Vijana hoye. Vijana hoye. Top shota, top shota, top shota, top shota, top shota. Top shota, top shota. Nyinyi wazazi hamuelewi top shota. Top shota ni pande hii. Top shota, top shota. Iko viongozi wengi wanapiga mdomo. Wakiona vijana wanaona watu wa kupatia shilingi 100 ndio waende wakapige makelele kwa maadui wao wa kisiasa kule kwa mikutano. Ni kweli si kweli? Kuna wanasiasa wakiona vijana wameona jeshi ya kupiga makelele ya siasa, anampatia shilingi 200, shilingi 500, ati uende ukapige makelele kwa mpinzani wako wa kisiasa. Wengine ambao wanazunguka Kenya hii wakiona vijana wanaona goons, jeshi ya kwenda kupiga vita ya kisiasa ya wapinzani wao. Wengine wakiona vijana wanaona bloggers wa kulipwa shilingi 200 waende mtandaoni kutukana viongozi wale wengine, kutukana MCA, kutukana MP, kutukana rais, kutukana mpinzani. Viongozi wengine wakiona vijana wanaona voting machine, watu wa kupiga kura. Lakini hawa viongozi ukiwauliza, huyu kijana hana kazi, uko na program gani? Uko na plan gani? Uko na maono gani ya kutafutia huyu kijana kazi? Hana program, hana maono, hana chochote. Kazi yako, shika hii 200, tukana fulani. Kazi yake, shika hii 500, enda piga kelele. Shika hii 500, enda tupa mawe. Shika hii 500, enda kwa mtandao tukane. Sisi tofauti yetu na wenzetu ambao wanazunguka wakitumia vijana ni kwamba sisi tunajaribu kupunguza idadi ya vijana ambao hawana kazi, vijana ambao hawana matumaini, ndio Kenya yetu iwe ni nchi ya kuendelea. Kupatia hawa vijana taaluma ni kuwatayarisha kuwa wafanyakazi ama kufanya biashara ambazo zitaandika vijana wengine kazi. Hawa plumbers, hawa mafundi wa mawe, Hawa mafundi wa stima, hawa watu wa tiling na painters, aidha wataajiriwa ama watafanya biashara ambao wataajiri vijana wengine. Na mimi niko hapa kusema ya kwamba tuko na program ya kuongeza idadi ya vijana ambao wanafanya kazi. Vijana ambao 2022 hawakuwa na kazi, lakini wamepata kazi kupitia program ya serikali hii. Kwanza kabisa, mnajua tunafanya program Kenya nzima ya ujenzi wa manyumba, masoko na hostels ya wanafunzi. Hiyo program iko hapa Kiambu, iko katika kaunti zote 47. Tunajenga manyumba ya bei nafuu, tunajenga masoko kwa wanabiashara wetu na tunajengea wanafunzi wetu vyumba vya kulala. Hiyo program ya manyumba na masoko na hostels imetusaidia tukaajiri zaidi ya vijana 550,000. 550,000 young people who were not working in 2022 are working today under the Affordable Housing, Hostels and Markets Program. We want by the end of this year the number of young people working under the Affordable Housing, Markets and Hostels Program to rise even further from the current 550 to 1 million young people. Because hapo kwa mjengo kuna engineer, kuna architect, kuna quantity surveyor, kuna electrician, kuna plumber, kuna mason, kuna hata mtu ya mkono wa kusaidia wale ambaye ni mafundi na mainjinia. Kwa hivyo we are proud that 550,000 young people who were not working in 2022 today are working under the Affordable Housing, Markets and Hostels Program. Tuko na program ingine ya kazi mtandaoni. Hii ya housing ni kazi kwa ground. Wale walimu tumeajiri ni kazi kwa ground. Wale CHPs tumeajiri ni kazi kwa ground. Lakini tuko na kazi mtandaoni ambaye ni program ya kutumia vijana kutumia kompyuta na mtandao. Na already 300,000 young people are working online using our Jitume labs and ICT hubs, which we have constructed across the country. 382 ICT hubs are complete in various TVETs, and another 400 ICT hubs are being constructed as we speak. Right now we have 300,000 young people working katika mambo ya kazi mtandao. We want by the end of this year, we need 100, we need 1 million young people katika hiyo kazi mtandaoni. Kazi kwa ground, we want to push the number to 1 million from the current 550,000. Kazi mtandaoni, we want to push to 1 million from the current 300,000 young people who are working. Wacha nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, kiongozi wa wengi bungeni na mbunge wa Kikuyu. Asante sana ndugu yangu kwa sababu kupitia bodi yako ya CDF ya constituency umesema ya kwamba uweke pesa kusaidia vijana wetu wapate taaluma. This is a very wise decision to give skills to our young people. Na kwa sababu siku ya leo ni siku ya graduation ya hawa vijana 1,800, serikali inaendelea kujizatiti kuongeza bidii kutayarisha vijana wa Kenya wapate elimu, na baada ya kupata elimu wapate Ujuzi ambao utawasaidia katika taaluma ili wapate riziki katika maisha yao, kwa sababu elimu bila ujuzi mtu anaweza lala njaa. Education without skills is not complete. And therefore, I want to support and commend the Honorable Kimani Ichung'wah and the Kikuyu Constituency CDF for prioritizing skills development for our young people. Vile tunatafuta ajira ya vijana wetu hapa nyumbani, pia tunasema wale vijana ambao labda hawajapata kazi bado, lakini kuna kazi imeonekana ng'ambo, tuwasaidie waende wafanye hiyo kazi badala ya kungojea hapa na hakuna kitu wanafanya. Kazi ni kazi, ikipatikana kwa housing ni kazi, ikipatikana ya Teacher Service Commission ni kazi, ikipatikana kwa mtandao ni kazi, lakini pia ikipatikana majuu ni kazi. Na vijana wa Kenya wako na high demand katika nchi nyingi sana. And tumehakikisha ya kwamba wale vijana wanapata kazi majuu na wanataka kwenda, tumewawekea pesa ya kuwasaidia wale ambao hawana ticket na hawana pesa ya medical, tuwalipie through the National Youth Enterprise Fund, waende ng'ambo wafanye kazi, watume dola. After a few years wakisave na kuinvest, warudi tujenge taifa letu la Kenya. Mimi nataka niambie vijana wetu, ukitaka kuapply kazi pale ng'ambo, enda kwa website ya National Employment Authority, na pale kuna agents wale wamepata leseni kutoka kwa serikali. Katika website ya National Employment Authority kuna list ya agents wale wako na license ya kutafutia Wakenya kazi. Kama kampuni ile ambayo inakwambia inakusaidia kutafuta kazi haiko kwa hiyo list, usikubali. Lakini tunasema ya kwamba ukipata nafasi na unataka kwenda na bado wewe ni kijana, wewe enda fanya kazi, invest, save, and after a few years come back and build our country. Already vijana wale wamepata nafasi ya kazi nje ya nchi ni zaidi ya 540,000, 540,000 young people. We want that number to reach 1 million by the end of this year. Kazi majuu ni kazi, kazi mtandaoni ni kazi, kazi kwa ground ni kazi, kazi kwa mjengo ni kazi, kazi kwa TSC ni kazi. Kwa hivyo hiyo ndio program yetu ya kutengeneza nafasi nyingi zaidi za vijana wetu wapate kazi. Na mimi nataka kusema ya kwamba kati ya 2022 na sasa, wale vijana wa tumetafutia kazi kama serikali kupitia affordable housing, kupitia kazi majuu, kupitia walimu, kupitia kazi mtandaoni ni 1.8 million. Lakini tunajua bado hiyo idadi ni kidogo. Vijana wengi ambao wamefuzu hawana nafasi ya kazi. Kwa hivyo tunafanya bidii kuongeza hiyo idadi, ndio vijana wote wa Kenya wapate riziki, watumie akili yao, ujuzi wao na elimu yao kujisaidia, kuanzisha familia na kusaidia wazazi wao ambao wamewasomesha. That is our mission. That is our agenda for the young people of Kenya. I also want to congratulate Leader Kimani Ichung'wah for trying to get equipment kwa hawa vijana, kuwaweka kwa vikundi, ndio ile equipment ambao wanahitaji ya kuanza, wawe na equipment na hata kuendelea mbele, hata baada ya kupata hii equipment. Wewe Mheshimiwa Kimani, tufuatane na hawa vijana wale wako na mashida ya kuanza kazi zao, tuwatafutie pesa kidogo Ya kuinua hiyo kazi ndio wasonge mbele kimaisha. We want to empower the young people of Kenya through deliberate, intentional, practical means. Sio empowerment ya mdomo.
Thank you so much for the members of parliament, what you are doing in education. We appreciate that now Kenyan education has been put to the national level, where we are working with KNQA, where we are working with TVETA, that now people are embracing that they are copying Kenyans what the Kenya is doing in education. So we are on another level. Our member of parliament, thank you so much for believing in skills. Thank you so much for believing in TVET skills, because the skills that you are doing and all the stakeholders, the partners that we have here, are promoting, are preparing these young people to be job creators. So makofi kwa mheshimiwa tafadhali. As I said, my role is just to confer the certificate that they have acquired, and we encourage you that as you get the certificate today, not just stop here. We want you to enroll for a diploma, we want you to enroll for a degree so that you become a global citizen. Thank you. We have six institutions that we were able to prepare our learners. So just a short message that by virtue of authority vested on me by Nachu TVC, Premier TVC, Kino TVC, Sigona TVC, Thogoto TVC, and Karai TVC. The Board of Trustees, I hereby award the following qualifications. So when I read the course, tafadhali musimame from those different institutions. Food and beverage, just stand tafadhali. Cosmetology, because of the time, just stand up. Simama tafadhali penye uko. Cosmetology or beauty. Plumbers, electrical installation, caregiver, welding, barista. Tafadhali simama penye uko kama umefanya hiyo kosi. I hereby award you with a certificate of government trade test, which you have been trained, examined, qualified, and with all rights, privileges, and responsibility pertaining. Therefore, arise, receive your award, and go change the world. Congratulations.
And I want to say without any fear of contradiction that the time for politicians who have seen young people not as a resource, but they have seen young people as goons, as hecklers, as bloggers, and as voting machines. The time is up for those kind of politicians. Nimesema ya kwamba muda wa wale watu ya siasa ambao wanaona vijana wetu kama watu ya kupigana vita, kama watu wa kuhongwa kufanya siasa ya makelele, kama watu wa kuenda kufanya blogging na kama watu wa kuwapigia kura, wakati wa hao wanasiasa umepita. Going forward, ile mashindano itakuwa Kenya ni nani ako na maono tofauti na bora kuliko ule mwingine, who has a better plan for employment and job creation, sio maneno ya violence ama ukabila. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ni fire si fire? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? That is the difference. Na wale wanatishatisha watu wengine hapa wajue sisi sio watu wa kutishwa. Sisi we are very focused on what we need to do. Na mimi nataka niseme ya kwamba tukiongozwa na rais na hii timu yetu kina Kimani Ichung'wah na hii timu yetu unaona hapa, Mama Simba, Kororia, Gathoni Wamuchomba, kazi yetu sasa ni kutafuta jinsi ya kusaidiana na wananchi, kusaidia vijana, sio mambo ya kushindana na mambo ya vita na kutumia vijana kupiga makelele kwa mikutano. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Vijana hoye! Vijana hoye! Vijana ni fire si fire? Ni noma si noma? Mimi nimejua ya kwamba na nimewaeleza ile juhudi ambayo tunafanya kutafuta kazi kwa vijana wetu, kazi kwa mtandao, kazi kwa ground, kazi majuu, kazi ambayo tunaweza pata na kusaidia wale wako kwa biashara. Juzi mumeona tumezunguka na rais Kenya nzima tukipea vijana 70 katika kila ward, ward zote za Kenya, vijana 70 tumewatafutia pesa ya Nyota. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Na wale bado hawajapata pesa ya Nyota, tutakuja na round 2. Tumeenda kutafuta pesa ya Kenya, ya serikali ya Kenya, tuongeze ile ambayo tulikuwa tumepata ya World Bank, tuongeze pesa ya Nyota, vijana wengi zaidi wapate pesa ya kufanya biashara. Tuendelee tusiendelee? Nyota iendelee isiendelee? Nyota iendelee isiendelee? Wangapi wanasema Nyota iendelee jameni? So that is our plan. That is our vision. Let our competitors also bring their vision. Then we compete on who has a better vision for the young people of Kenya and for the people of Kenya.